Wanakwambia bwana kuwa wayaone na soma gorofa. So issue ambayo ina happen sasa hivi bwana inamhusu Bibi Zuchu. Kama unavyojua Bibi Zuchu bwana jana alienda kuperform kwenye show ya Chani pale finali. So alienda vizuri na alifanikiwa kuperform, lakini kwenye kuperform kwake bwana kulikuwa na changamoto nyingi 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 sana. So changamoto ya kwanza bwana, kipindi Bibi Zuchu anaperform bwana kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo yao taifa. Ni kipindi Zuchu anaperform nyimbo yake ya Amanda, wao wa Kenya wanaimba nyimbo yao ya taifa. Kama unavyojua yani kwamba Wakenya ni watu ambao wanafanya kitu bora liende. Yani Wakenya na Watanzania tuseme kama ni watu ambao tuna utani fulani, lakini bwana kwa jana kikweli walichokifanya sio kizuri. Na baada ya kufanya vile Bibi Zuchu alimaliza ile show fresh tu, lakini baada ya kumaliza akarudi kwenye vyumba vyake vya kawaida. So baada ya kurudi huku Bibi Zuchu akawa amechukizwa na kile kitendo ambacho walimfanyia pale jukwaani, akawa anasema kwamba yani Wakenya bwana kama hawana akili. So kipindi anasema hayo maneno na maneno mengine ambayo pia siwezi nikataja kwa sababu sio mazuri pia kuna mtu ambaye alimrekodi yale maneno bwana, yeye alijua pengine yuko mwenyewe, lakini kuna mtu ambaye alimrekodi. Baada ya kurekodi akayavujisha. So hadi sasa hivi ninapokuambia maneno yanaenea kwenye mitandao ya kijamii, na kama unavyojua bwana, Wakenya ni watu ambao bwana hawalalagi, yani tuseme kwamba kitu kikija wao wanakichukua kama kilivyo na wanakifikisha tu, yani hawajifikiriagi yani. Unajua kwa hadi sasa hivi ninapokuambia kwamba Zuchu bwana, watu wamemjia juu, Wakenya wamemjia juu, kwa nini yani? Lakini kwenye moja na mbili tukirudi tu kwenye ukweli bwana, sio vizuri, kwa sababu hata ukipiga mahesabu imagine kwamba mtu kaja pale kwa ajili ya kuwaburudisha, so mtu anawaburudisha, nyinyi mnaimba nyimbo yenu ya taifa, so it makes sense jamani, au nyinyi mnasemaje walimwengu? Lakini ya ndio kitu ambacho kimetokea. So Zuchu anamtukana na nini, lakini kuna kauli ambayo Zuchu alishaisemaga, alishaposti kusema kwamba ni kwamba yeye hawezi kufanya collab na Mkenya wote kutokana na Wakenya walimtukana Mama Samia. Hii nisiongee sana kuhusu hili lakini ilishatokeaga. So maoni yako ni kitu cha muhimu, mtazamaji wa CLAVO TV, usisahau kusubscribe, comment ili wa kwanza kupata update mbalimbali.